Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na mabingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club mnyama akiwa anakwenda kulitafuta kombe lake lingine la tano kwenye ligi kuu Tanzania bara. Umeweza kushuhudia kasi ambayo amekuwa nayo sasa hivi kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, anashika nafasi ya pili akiwa na alama zake 18. Pia kwenye upande wa kombe la FA umeweza kushuhudia alichukua mara mbili mfululizo, na mara ya mwisho aliweza kumpiga mtani wake klabu ya Young African kule mkoani Kigoma na kuweza kutoa kombe hilo. Safari hii ameanza pia vizuri kwenye kombe la FA, ukiweza kushuhudia akimpiga mtu bao 1-0 na kumuondoa kwenye mashindano. Nazungumzia JKT Tanzania. Pia kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika msimu huu mambo ya kwenda vizuri, ukaweza kushuhudia wekundu wa Msimbazi wakiweza kuondolewa hatua ya awali kabisa na kuweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho, ambako huko wameanza vizuri baada ya kuweza kumuondoa Red Arrows kwa aggregate ya 4-2 na kuweza kufanikiwa kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Sasa unafahamu pia maboresho kikosi cha wekundu wa Msimbazi yalivyoweza kufanyika msimu uliopita, ukiweza kushuhudia nyota kadhaa wakijiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuweza kutoka sehemu tofauti tofauti, huku wekundu wa Msimbazi na wenyewe wakiweza kuwaachia nyota wao. Sasa baada ya kuweza kufunguliwa dirisha dogo la usajili mwezi huu wa Disemba tarehe 15, ulishuhudia dirisha dogo likiweza kufunguliwa sasa rasmi kabisa. Wekundu wa Msimbazi wameingia sokoni na tayari unaambiwa wameshaweza kumalizana na nyota hawa ambao nimeamua kuweza kusogezea orodha ya nyota ambao wanajiunga na wekundu wa Msimbazi dirisha hili dogo la usajili, wakitokea sehemu tofauti tofauti pia kutoka ndani na nje ya bara la Afrika. Mtu wa kwanza kabisa unazungumzia Moses Phiri. Huyu ni mshambuliaji hatari wa kati ambaye amekuwa akiweza kukipiga kwenye klabu ya Zanaco kule nchini Zambia. Anatoka kule alikotoka Clatous Chama, na yeye pia anatoka huko huko maskani yao. Yeye ametoka timu ya Zanaco, anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwenye safu ya ushambuliaji ambayo sasa hivi imekuwa ikiweza kulega. Ukiweza kushuhudia John Bocco mambo sio mazuri, Chris Mushimna Mugalu majeraha pia, na kwa upande wa Milika Gere amekuwa sio mtu wa kuweza kuaminika nyakati zote, huenda akiumia Simba itaweza kukosa mtu ambaye ana experience ya kutosha. Sasa unaambiwa kwamba wanamuongeza Moses Phiri. Mtu mwingine unaambiwa wekundu wa Msimbazi wako tayari kabisa kuweza kumrudisha Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka, ambayo inadaiwa kwamba ameweza kuvunja mkataba wake na klabu ya Berkane ya kule nchini Morocco ambako alikuweza kutimkia. Unaambiwa sasa anaweza kurejea ndani ya kikosi hichi dirisha dogo hili la usajili. Kwa hiyo tegemee muda wowote kuweza kusikia Chama ni ready kabisa, yani ni wekundu wa Msimbazi. Mtu mwingine unazungumzia Emmanuel Okwi. Okwi amekuwa akiweza kuhusishwa pia kuweza kurudi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na Okwi pia amekuwa na mapenzi ya dhati kabisa na klabu ya wekundu wa Msimbazi. Umekuwa ukiweza kushuhudia amekuwa akiweza kukutana na wakati mwingine akionyesha amevaa jezi za wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hii ni viashiria kwamba Okwi anarudi, na taarifa za ndani ndani huko zinasema kwamba Okwi muda sio mrefu ataweza kutambulishwa. Huku Jean Makusu huyu ni kutoka DRC ya Congo. Huyu ni winga wa kulia. Unaambiwa kwamba yeye pia anakuja kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba. Kwa hiyo yeye pia ni miongoni mwa watu wale ambao wanajiunga na wekundu wa Msimbazi. Huku kuna taarifa zingine kwamba Miquissone huko mambo sio mazuri, na huenda wekundu wa Msimbazi na yenyewe pia wakaweza kumrudisha dirisha dogo hili la usajili, kwamba Miquissone huenda akarudi nyumbani kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo utaweza kushuhudia Chama pamoja na Miquissone kama endapo akiweza kufanikiwa wekundu wa Msimbazi kuweza kukamilisha mikataba yao. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na nyota hawa ambao wanaweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi dirisha dogo hili la usajili.